Ndugu yangu, usidhani maisha yamekamilika kwa kila mtu, si kweli. Kuna mwenye nyumba hana gari, mwenye gari hana watoto, mwenye watoto hana pesa, mwenye pesa hana amani, mwenye utu hana kitu, mwenye kitu hana utu, mwenye afya bora hana pesa, mwenye afya mgogoro ni milionea na hana raha ya maisha. Huo ndio mfumo wa maisha ya mwanadamu. Mungu kwanza. Hii ni Mkoi TV. Endelea kutembelea kwenye chaneli yetu ya YouTube, usisahau kusubscribe.
Mkoi TV.
Mimi nawakilisha ombi moja kwa niaba ya madereva bajaji na bodaboda. Sawa sawa jamani. Ili nalo liwakilisha, tunaomba kwenye vituo vyetu kila kituo kitoe watu wawili au mmoja mmoja wakapatiwe mafunzo ya ulinzi na usalama. Tunafahamu wale wanaohusika kwenye nani? Kwenye polisi jamii? Tunaamini tuna watu wana uwezo huo, si ndio? Kwa sababu kwenye vituo vyetu na sisi tuna watu wa, tunasema kwamba huyu ni kamanda wa ulinzi na usalama, lakini huyu mtu hajapatiwa mafunzo. Wacha nitoe mfano mmoja. Kuna ajali ya gari ilitokea mwezi uliopita hapo Bunju B, kama mwezi mmoja au miezi miwili. Yule bwana alileta shida kidogo, lakini madereva bajaji ndo waliomsaidia kumkamata na kumwaisha kituo cha polisi. Maana yake kama wangelikuwa hawajapewa ile elimu au hizi elimu zilizopita hapa nyuma, wangefanya kitu chochote kile, si ndio? Lakini vile vile tunawakilisha tena mambo mengine. Tunaamini ya kwamba tumepata DTO mpya, tumeanza kushirikiana naye vizuri sana. Tumeshakaa naye zaidi ya vikao viwili vitatu. Lakini vile vile ambalo tumesisitiza sisi kama maafisa usafirishaji, tumekuwa huko nyuma tuna matukio yanatokea uchomaji wa magari. Tunaamini hii ni kazi kama kazi nyingine. Tulishaambiwa sisi ni maafisa usafirishaji. Linapotokea jambo lolote, iwe ni ajali imetokea, tumeamua sisi kuwa ni walinzi wa kwanza wa kutokuharibu ile mali, kuichukua na kuifikisha kwenye vyombo vya sheria. Lakini sambamba na hilo, hebu tumpongeze DTO wetu mpya tulioletewa. Haikuwa kazi nyepesi kwa muda mchache aliyokuja kukaa na sisi vikao zaidi ya vitatu, si ni kweli? Kwa hiyo tunaamini tumeletewa mtu sahihi na tunashirikiana naye kwa usahihi mheshimiwa. Baada ya kusema hayo, mimi nawakilisha meza kuu, sidhani tena kama nitakuwa na nafasi ya kuzungumza kwa niaba yenu. Asante sana, karibu mheshimiwa DTO kwa niaba ya ugeni uliokuja nao.
Awi? Awa? Jukumu langu sasa ni kutambulisha ugeni ulio mbele yetu. Kwa majina mimi naitwa ASP Reverend Nkyami, mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Mabwepande. Afande mgeni rasmi hapa ninamluka kwanza, yeye atatambulishwa hapa kwa sababu yeye ndo meza hii ni ya kwake, atakuwa na nafasi ya kuongea vizuri, atajitambulisha vizuri. Lakini kwa kifupi anaitwa Afande Wendo, Afande Wendo ndo mkuu wa ushirikishwaji wa jamii mkoa wetu wa kipolisi Kinondoni. Awi?
Awi? Awi? Kwa majina naitwa ASP Janet Mushi, mkuu wa ushirikishwaji jamii wilaya Mabwepande. Naamini wengi tumekuwa na nyinyi mara nyingi kwenye vikao, hasa wale wa mabajaji. Tumekaa nao mara nyingi, tunasuluhisha migogoro ya bajaji na mpaka sasa hivi tunaendelea, tuko pamoja. Karibuni.
Awi? Awi? Mbona mnaniangusha jamani? Ngosha. Awi tena? Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Grayson John Kasegezia. Naamini wengi mnanifahamu, sivyo? Ndio. Nashukuru sana. Naona nyuso zenu zimeitika. Naamini mtapokea, mtajitoa kusikiliza na kutekeleza mlichoitiwa hapa. Asanteni sana. Tuko pamoja.
Awi? Awi? Kwa majina naitwa Ivan Elisha Enzi. Mimi ni mkaguzi wa kata ya Mbezi Juu. Nipo nanyi leo kupata chochote kile mtakachokipata ili tupeane elimu zaidi. Awi?
Awi? Awi?
Mimi ninaitwa Staff Sergeant Ibrahim, niko ofisi ya kamanda wa ushirikishaji wa polisi jamii mkoa wa kipolisi Kinondoni. Lakini pia kwa sifa, mimi ni mwalimu wa polisi jamii. Mwezi wa 9 mwaka jana nilikuwa hapa Bunju A nikifundisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Lakini pia nimesikia kwamba vijana wanahitaji ulinzi. Basi hamjakosea. Afande Wendo amekuja na mtu sahihi. Ndiye mimi na ndiye mwalimu. Kwa hiyo pindi mtakapokuwa tayari, mimi niko tayari kuambatana nanyi ili kupata elimu hii ya ushirikishwaji wa jamii. Awi! Basi swala zima la ulinzi na usalama katika mitaa yetu ni ya sisi sote, sio ya Afande Wendo, sio ya Afande Jeni, lakini ni wote tushirikiane, kwa sababu uipende Tanzania yako. Tanzania inawezekana kuwa na amani, si ndio? Baada ya kusema hayo, nisimalize yote, basi tusikilize.
Awi. Awa. Mheshimiwa Afande Wendo, mkuu wa polisi jamii wilaya ya Kinondoni. Kikao hiki ni chako, nichukue muda huu kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhira hii. Tukushukuru kwa kutenga muda wako kuja kuongea na hadhira hii. Bila shaka umetambua umuhimu wao kwamba ni watu muhimu, ndio maana mama uje uongee nao. Na mimi nikushukuru. Lakini pia nishukuru hadhira hii kwa kuja kwenye kikao hiki, kwa sababu kama msingekuja hiki kikao kingekuwa hakina maana. Ni bora visiwepo viti, isiwepo meza, isiwepo miti, lakini watu wawepo. Awi? Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa kuja. Basi naomba tuwe watulivu, tuweze kumsikiliza afande wetu hapa, atupe miongozo, atupe maelekezo nini kifanyike ili tuweze kwenda sawa. Ni muhimu sana tuwe watulivu, tuwe wasikivu ili tuweze kupata ule ujumbe aliokuja.
Bajaji na bodaboda hoe! Habari za asubuhi. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nawapongezeni sana. Nawapongezeni sana, na hichi kikao nitatumia muda mfupi sana. Yale niliyoelekeza, yale ya kwangu na yale niliyoelekezwa na kamanda niwaambie ili mkafanye kazi. Nampongeza pia viongozi wote, ASP Janet, mkuu wetu wa ushirikishwaji wa jamii wilaya Mabwepande, DTO wetu ambaye ni mgeni ASP Mnywami Nkyami, nitalijua tu, wakaguzi kata, Station Sergeant Ibrahim, mwalimu wa polisi jamii. Nimefarijika sana kuwaona. Kwanza nilivyoona bajaji ziko nyingi nikasema, leo ni bajaji, sio kama jana. Lakini ni wote ni watu wa kusafirisha watu, ndio jukumu lao. Sasa mimi nimekuja, alikuwa afande RPC ningekuja naye hapa, lakini afande amepata dharura, yuko kule kwa afande Mliro, kamanda wetu wa polisi kanda maalum, wana kikao, lakini yale ya kwake ameniambia niwaambie. La kwanza, yeye anafahamu fika kwamba bodaboda ndio ajira zenu, bodaboda pamoja na bajaji ndio ajira zenu. Afande alichosisitiza, mfuate utaratibu wa usalama wa barabarani. Asirudia tena, mfuate sheria za usalama barabarani. Ukifuata sheria za usalama barabarani, wewe utakuwa salama, lakini usipozifuata sheria za barabarani hautokuwa salama. Lakini pia akaniambia kwamba niwaambie, msijihusishe kwenye, yani msijihusishe na uhalifu, kuwa mhalifu au kusaidia mhalifu, hilo liache. Ukiwa mhalifu utapata shida, Na shida yake ambayo itasababisha familia yako itatetereka. Mhalifu yoyote hana usalama, yaani usalama wake mhalifu ni mdogo. Kwa hiyo ameniambia bajaji zenu hizo zisipakie vitu vya wizi, msipakie watu wanakwenda kuiba. Bodaboda hizo msipakie watu wezi, mkishirikiana nao itakuwa ni shida kwenu. Nataka nitoe mfano mmoja. Mimi nilikuwa OCS Tunduma, kuna bodaboda mmoja alimpakia mwizi. Huyo mwizi akaenda naye, akaenda akamwambia kwamba hebu nisubiri hapa, kuna watu watakuja, na nisubiri tu. Kumbe baadaye ameshajiunga, ameshafanya mpango, wale wa watu watakuja ilikuwa ni wezi wenzake. Kwa hiyo walichokifanya, amekwenda kuiba yule bwana, wakaja kumchukua yule bwana, wakaondoka naye, wakaenda kumuua. Kwa hiyo ukiendesha pikipiki pia na wewe uangalie mbali sana, usiangalie karibu. Lakini pia tamaa, afande asema msiwe na tamaa. Hapa kila mmoja atafuta hela, si ndio? Wewe ukiona abiria tu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, huwezi kumjua ni mzuri au wengine ni mbaya. Lakini vile vile wale wezi nao pia wanaangalia. Wakishaona bodaboda ni mpya, lazima watakufuatilia. Wanakuja wanakodi, wewe mwenyewe unaona kwamba biashara inaenda, si ndio? Wewe mwenyewe unaona kwamba biashara inaenda, kumbe anakutime, nipeleke huku naenda, peleke huku naenda, peleke huku time. Baadaye sasa ashajiwekea mazingira mazuri, anakuchukua aidha mawili, akuue au uchukue bodaboda yako. Kwa hiyo ameniambia kwamba niwasisitize, mkiwa barabarani msijihusishe na masuala ya wizi, lakini vile vile mfuate sheria za usalama barabarani. Ni ya kwangu mimi ambayo nimeyapata jana. Jana tulikuwa Ubungo Terminal pale, Ubungo Magufuli. Magufuli Terminal, eh? Yes. Tulifanya mkutano na bodaboda kama nyie. Mkutano ulikuwa na watu wengi kama nyie. Mnalalamikiwa pia kufanya mahusiano na wake za watu. Hapo vipi hapo? Hapo vipi hapa? Mnalalamikiwa kutembea na wanawake za watu. Lakini sio wanawake za watu, pia na watoto wa shule. Jamani, hivi kweli ukitembea na mke wa mtu si unajitengenezea maisha yako yasiyo salama? Tuache hiyo tabia. Mke wa mtu mchungu mzee, utakuja kupoteza maisha bila sababu za msingi. Kwa hiyo tuache wanawake za watu. Sawa jamani? Mimi niliambiwa hayo. Kwa hiyo nikasema kwamba kwa sababu bodaboda ndio sisi, watu madereva bajaji ndio sisi, tuambie, kwani ni ya uongo? Kila mmoja si siri yake hapo. Kila mmoja ana siri yake. Kila mmoja ana wake wawili wawili hapo. Wengine ni mke wa mtu, hapana, tuiache hiyo tabia, sio nzuri. Lakini jingine nizungumzie masuala ya ulinzi shirikishi. Ndugu zangu, kama mnakumbuka mwaka jana huku hakukuwa salama sana. Haukukuwa salama sana. Mnaita panyarodi. Nyumba nyingi ziliingiliwa. Ni mwaka huu eh? Afande RPC alikuja, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuja, tukafanya kikao pale. Sijui kule mbele, sijui huku nyuma. Kitu huko eh? Unaona eh? Haijakaa salama, salama sana. Watu wanasema madereva wa bodaboda pamoja na bajaji hamtaki kushiriki katika masuala ya ulinzi. Watu wanalalamikia hivyo. Watu wanalalamikia ulinzi shirikishi. Jamani, ni swala la msingi sana kwenu.
Awi. Awa.
Kwa mara nyingine tena niwashukuru kwa kuja. Niwashukuru kwa kuja, maana mmekifanya hiki kikao kiwe ni muhimu. Bila ujio wenu hiki kikao kingekuwa hakina maana. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini kipekee niwashukuru viongozi kwa namna tulivyoshirikiana kuhakikisha hiki kikao kinafanyika. Lakini viongozi inaonekana mnawatii, na washukuruni sana. Nilisema wiki iliyopita kwenye kikao nikasema hivi, swala la uongozi mimi nalichukulia umuhimu sana swala la uongozi. Nikasema Mwenyezi Mungu ndio mwanzilishi wa uongozi. Alivyokuwa anataka kufanya jambo lolote chini ya jua, kitu cha kwanza alimteua nani? Kiongozi. Ndio maana aliwateua kina Musa kwa umri anao, kwa sifa anazojua yeye. Hakuangalia umri, hakuangalia nini. Ukifuatilia vitabu utakuta Musa alichaguliwa kuwa kiongozi akiwa kijana mdogo sana. Lakini watu walimtii, watu walimheshimu. Lakini kuna watu walikaidi kusikiliza maelekezo yake, wakawa wanapingana naye. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, usipate shida, jitenge nao hao watu. Musa akajitenga, akaenda pembeni. Ardhi ikapasuka pap, ikawameza wale watu. Tokea pale watu wakaanza kumheshimu nani? Musa. Kwa hiyo najaribu kuongea haya ili hata ninyi wakaidi mnaokuwa mnashindana na viongozi, ninyi ni wapagani. Sawa kubwa? Kwa hiyo unatakiwa umheshimu kiongozi, Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wengine wanapenda kusema mimi simwogopi mtu, simheshimu mtu na mheshimu Mwenyezi Mungu. Sasa unamheshimuje Mwenyezi Mungu wakati taratibu alizozianzisha wewe hutaki kuzifuata? Kwa hiyo nasisitiza tena na tena, tuwaheshimu viongozi wetu na tuwatii, kwa sababu mimi nitafanya kazi zaidi na viongozi. Awi? Awa? Na nikasema wiki iliyopita, nikasema tofauti ya mwanadamu na nyumbu ni kwamba mwanadamu ana miongozo, mwanadamu ana sheria, mwanadamu ana utaratibu. Mnapoishi bila utaratibu, ninyi ni nyumbu. Sawa? Kwa hiyo ili uitwe mwanadamu lazima uwe na utaratibu, uwe na miongozo, uwe na kanuni. Sawa kubwa? Uweze, kwa sababu kama nyumbu naye ana macho mawili, naye ana mdomo mmoja, naye ana miguu mingapi? Mbuzi nao wanajaribu kutembea kwa miguu miwili hivi. Kwa hiyo tofauti na tofauti cha sisi na wanyama wengine, nimesema nini? Sisi tunaishi kwa utaratibu, kwa kanuni na miongozo. Kwa hiyo nani wa kusimamia hiyo miongozo? Ni lazima tuwe na viongozi. Kwa hiyo ni lazima muwaheshimu viongozi mtakao kuwa nao kwenye vituo vyenu. Na mimi niliahidi kwamba nitawaheshimu sana viongozi wenu mtakao kuwa nao na nitashirikiana nao kwa hali yoyote ile. Na nikasema hata utakapokuwa mahabusu, akija kiongozi kukuombea dhamana, kukulikombea kwamba huyu namfahamu adhaminiwe, mimi sitakuwa na pingamizi naye, kwa sababu naye ni kiongozi wa umma kama alivyo kiongozi wengine. Awi? Awa? Kwa hiyo nasisitiza sana swala la uongozi, kila kituo kuwe na kiongozi. Lakini pia nizungumzie kwa upande mwingine, viongozi pia nanyi mjitambue majukumu yenu, wajibu wenu ni nini. Wewe kama kiongozi wa bodaboda, wa bajaji, jukumu lako la msingi ni kusimamia sheria za nchi. Sio kazi yako wewe ni kutaka upetiwe petiwe, kukusanya kusanya tu michango mnavyochangia changishana. Hapana. Uongozi hauishii hapo. Kama kiongozi lazima usimamie nini? Sheria za nchi. Kwa sababu wewe unaongoza umma kama unavyoheshimika, kwa hiyo lazima uwe na wajibu wa kufanya. Awi? Awa? Afande amenielekeza nizungumzie swala la nini? La leseni zinapatikanaje. Lakini kitu kikubwa labda tujue kwanza umuhimu wa leseni. Umuhimu wa leseni ni nini? Lakini akaniambia nizungumzie na umuhimu wa nini? Wa bima. Nikasema hivi, nilisema hata wiki iliyopita kwamba sheria za nchi zinaelekeza kwamba chombo chochote cha moto kisiingie barabarani kama hakina bima. Nikasema hivi, nia ya serikali ni njema kwamba umeingia barabarani, umeleta madhara, leta sasa labda umemgonga mtu, umemvunja mtu mguu, na wewe ni maskini, yule mtu anapataje haki zake? Tuchukue mtu amevunjika mguu, anatakiwa labda achongee mguu wa bandia, labda tuchukue kwa mujibu wa taratibu, labda alipe, labda tuchukue labda alipe milioni 20. Sasa zile milioni 20 ule mguu wa bandia anaupataje na we ni maskini? Ndio maana serikali ikasema chombo chochote kisiingie barabarani kama hakina bima, ili utakapomsababishia mtu madhara, nazungumzia bima ndogo hiyo, third party, utakapomletea mtu madhara, bima imfidie yule mtu, wewe uendelee na kesi yako kama kawaida.
Ila yule mtu apate haki zake. Awi? Kwa hiyo nia ya serikali ni njema kwamba yule mtu aweze kupata nini? Haki zake kutokana na madhara uliofanyaje? Uliomsababishia. Awi? Kwa hiyo kumbe bima ni muhimu na kumbe bima ni kwa faida yetu. Sasa unaendesha hicho chombo huna leseni, bado umesababisha ajali. Kwa kuwa huna leseni, bima yani umemkosesha haki yule mtu uliyemsababisha madhara, kwa sababu bima itasema mkataba wetu ni kwamba anayetakiwa kuendesha chombo awe nani? Awe dereva. Na wewe huna leseni, na maana wewe sio nini? Sio dereva. Kwa hiyo bima haitaweza kumfidia yule mtu. Kwa hiyo bima na leseni vitu ambavyo vinatakiwa viende nini? Viende sambamba. Awi? Awa?
Mnaelewa hapo? Bima na leseni lazima viende sambamba. Haya, tuendelee bwana.
Sasa leseni zinapatikanaje? Procedure sio ngumu, nitazungumzia kwa kifupi, niguseguse angalau hata maeneo mengi mengi kidogo. Unatakiwa na TIN number. Ukishakuwa na TIN number, unaenda pale TRA kwa ajili ya kupiga picha. Utachukuliwa alama za vidole. Utapiga sahihi pale ya kwa electronics, tunasema ya mtandaoni, utapiga pale sahihi. Baada hapo utaenda kulipia kwa ajili ya kukata nini? Lena. Awi? Ukishakata lena, lena ina uhai wa miezi 3. Kwa hiyo utaendelea kujifunza, utajifunza, utajifunza. Ukimaliza mafunzo yako utapata cheti. Utachukua kile cheti, utaambatanisha na lena, utaenda kulipia kitu
Hicho cheti kinaitwaje?
Cheti cha mafunzo ya udereva ambacho kinatolewa kwenye vyuo vilivyosajiliwa. Kwa mfano VETA, kuna NIT na vyuo vingine vipo kuna vingine vingapi nitusaidie kutaja ambavyo vipo huku?
Kwa hapa Bunju chuo ambacho tumekitumia ni Future. Na baada ya kile kikao naomba niongezee hapo afande. Baada tulipokaa na afande DTO Mheshimiwa Wendo, tumezindua tena utaratibu wa kusomesha madereva. Ni bure kile chuo. Sio naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo katibu hapa alikuwa anaandika wale ambao wanataka kusoma. Sasa tuna changamoto moja. Tuna madereva wanajua hawana leseni lakini imekuwa nao ni tatizo kuwapata. Yaani chuo kimekuja kama bure, alafu dereva tena inakuwa ni changamoto kwenda kusoma. Sasa hii inabidi tena na sisi kwa sijui tunalifanyaje.
Kuna operation zinakuja.
OCD alikizindua hicho chuo. Awamu ya kwanza tukasomesha wanafunzi 20. DTO na juzi kwenye kikao kilichopita alikizindua tumepata wanafunzi 5 tu. Bado anaendelea kuandikisha hapa katibu. Kwa hiyo sasa tena hichi kikao kimekuja kwa wakati na chuo kinaanza siku ya Jumatatu, kile ambacho DTO alikizindua kwenye ule mkutano uliopita. Kwa hiyo wewe ambaye hauna leseni ni fursa yako hii.
Mmemsikia? Kumbe kuna haja kuja kufanya operation kwa sababu watu hawataki. Uongo eh? Endelea bwana.
Yawezekana mtaka kukata leseni labda mjui umuhimu wake. Leseni ni kwa faida yako. Sawa? Shida yenu, shida wa Tanzania unasema nikate leseni mimi sitakuwa nawakimbia polisi. Kama ndo hivyo, mimi mbona nina leseni? Gari yangu imekata bima. Si ningeweza kusema kwamba kwa sababu ambao askari ambao kwa babani wafuasi wangu, si ningeweza kusema nisikate leseni? Si ningeweza kusema nisikate bima? Lakini mimi na leseni iko hai. Nina bima iko hai. Nafuata sheria kwa sababu leseni, unajua kuna muda fulani mnapoteza haki zenu kwa sababu ya vitu vidogo. Ndio maana dereva bodaboda afande anaweza kapata ajali, kichwa kimekatika lakini kiwiliwili kinakimbia. Kwa sababu anaogopa hana leseni. Anaogopa hana leseni. Na niwaambie kitu, kuna ajali huwa zinatokea, ukienda kukagua unakuta mwenye gari ndio mkosaji, lakini akishajua huna leseni, ngoja tuite polisi hapa. Tuite polisi, anavimba. Na wewe ukishajua kwamba ukishasikia swala polisi unachanja na mguu lako limevunjika unakimbia hivi unachechemea. Kwa nini hivyo? Kumbe ungeweza kata leseni, fuata sheria, imetokea ajali unavimba na wewe. Ngoja askari apime, taratibu zifuate, unajidai. Sawa kubwa. Ndio maana mimi nina leseni, nina bima, ikitokea ajali Mungu apishie mbali, lakini ikitokea na mimi naweza nikakaa pembeni kama sio askari vile, aitwe askari, taratibu zifuate. Sina wasiwasi. Au sio? Nchi hii ishi kwa raha, usitake kuishi yani ujanja ujanja, kuna siku utanasa. Kuna siku utafanyaje? Utanasa. Sasa angalia, hayo umepata ajali, umevunjika, haki zako unazipataje? Wewe unafikiri utalukaluka tu miaka yote nenda rudi usipate ajali? Kama uko barabarani masaa 24 mnaendesha asubuhi mpaka jioni mpaka usiku na mausingizi, alafu natarajia utapata ajali. Hiyo haki yako utaipataje? Wakubwa, tukate leseni. Nilisema hata juzi nikasema maisha unatakiwa ukue. Kama umri unavyokuwa na mambo yako yanatakiwa afanyaje?
Yakue. Nikimaanisha hata udereva wako fanyaje? Ukue. Haiwezekani mwaka jana umeendesha mwaka mzima huna leseni, umeisha, na mwaka huu mwaka unaisha huna leseni. Sasa unafanya nini hapa duniani? Maisha ni hatua.
Hapa subiri, subiri. Yaani amezungumza hapa DTO mbadilike. Sio miaka yote 10 ni bodaboda tu. Badilisha hata nini gari, nini taxi, nini. Si ndio? Mpaka fuso. Ndio maana anachozungumza huyu bwana. Wewe bodaboda kila siku tu hivi. Jana niliambiwa kule kuna bodaboda huyo wiki nzima aende nyumbani. Yaani anasinzia, yani kila saa anasinzia. Aende nyumbani kazi yake anapeleka hela tu. Tukasema hao ndio hao wana nyumba ndogo hao. Endelea bwana.
Asante. Kwa hiyo wakubwa lazima, kwa hiyo ulichukulia leseni kwamba ni kwa faida yako, sawa eh? Ukiwa na mtazamo huo kila mtu utakimbizana kukata leseni. Awi? Nilikuwa naelezea hatua za kupata leseni, nikasema ukishamaliza chuo unachukua leseni nani hiyo nani cheti na hiyo nini hiyo ile leseni ya lena, sawa? Unaenda TRA wanakukatia kitu kinaitwa, unapewa fomu ya kwenda kulipia kitu kinaitwa GRR test fee, ada ya ukaguzi. Ukienda kulipia na ile risiti, basi inaingiwa hatua procedure, hatua ya kufanyaje, ya kwenda kutestiwa kulingana na chombo unachofanyaje, unachokatia, unachoendesha. Kama ni gari ndogo, ina maana utachukua ile gari utaenda kutestiwa kwa hiyo gari. Ukishafaulu basi procedure inayofuata ni kwenda kulipia kwa ajili ya nini? Ya leseni. Kwa hiyo milango iko wazi kwa Mtanzania yeyote, na nikasema siku nikaahidi kwamba mimi nitashirikiana kama unaona kuna ugumu, procedure umezifuata afu kuna ugumu wa kupata leseni, mimi tutashirikiana wote, kwa sababu ni haki yako kupata leseni ili uweze kuwahudumia Watanzania. Awi awa. Nafikiri nimegusa hapo, niende kwenye eneo lingine. Niseme tena, kikao hiki ni muhimu sana. Kikao hiki ni muhimu sana, ndio maana hata nikiwa na ratiba nyingine nikishaambiwa kuna mkutano kama huu, huwa naamua niahirishe hiyo ratiba nyingine nije hapa. Umuhimu unakujaje? Ninyi ni watu muhimu sana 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 sana. Umuhimu wenu unakuja, labda nizungumze kwa mazingira haya mawili. Tukija kwenye mazingira, kwenye swala la uhalifu, ninyi mpo kila sehemu, mna vikundi. Kwa hiyo ina maana kama nyie mkiwa na elimu nzuri ya uzalendo, kuzuia uhalifu, kuchukia uhalifu, ina maana hakutakuwa na uhalifu Mabwepande, kwa sababu kila sehemu mpo. Awi? Kuna sehemu nimewahi zungumza na watu wa bodaboda nikasema ninyi ndio jeshi la hapa, muhakikishe uhalifu hautokei. Tukaongea, tukaongea, nikasema uhalifu ukitokea hapa, polisi wataanza kufanya operation kutokana na uhalifu uliotokea. Kwenye operation huwa wanakamatwa hata wasiohusika. Sasa utajitoaje kwamba hukuhusika? Tuchukulie mtu amekatwa mapanga hapa kwenye eneo ambalo wewe mnafanyia kazi. Polisi hawatakubali, watafanya operation. Sasa kwenye kamata kamata utakamata watu ambao husiki. Utaingia kwenye shida ambayo husiki. Kumbe namna nzuri inatakiwa lile eneo ambalo upo muhakikishe uhalifu hautokei ili polisi wapite mbali. Sasa tutafanya doria hilo sehemu la kazi gani wakati uhalifu hautokei? Tutafanya msako wa nini kwenye hilo eneo wakati uhalifu hautokei? Kwa hiyo mkifanya ulinzi kwenye ile maeneo yenu, watu hawakabwi, watu hawapigi mapanga, nyumba hakuibiwi, ina maana hakutakuwa na operation za kukamata wahalifu maeneo hayo. Kwa hiyo automatically polisi tutapita mbali. Kwa hiyo hata nyinyi mtakuwa hambuguziwi kwenye shughuli zenu. Kwa hiyo swala la ulinzi kwenye maeneo mlipo ni swala muhimu ili liweze kuwapunguzia hata nyinyi usumbufu. Awi? Awa. Kwa hiyo ninyi ni watu muhimu kwenye swala zima la ulinzi. Lakini tuje tuzungumzie kwenye swala la usalama barabarani. Bado ninyi ni watu muhimu. Naweza nikasema ninyi ni wanaita nini? Ninyi ni unga wa ngano. Wanasema unga wa ngano ukiukosa kwenye chapati utaupata kwenye mandazi. Ukikosa kwenye mandazi utapata kwenye nini? Kwenye unga, si ndio? Sasa ninyi naweza kusema ni watu muhimu kama unga wa ngano. Yaani karibu asilimia kubwa ya Mtanzania haiwezi kapita hajapanda bodaboda. Na bodaboda ni usafiri wa watu wote, matajiri, maskini, kwa sababu kuna muda fulani mtu anataka kuwahi sehemu, anaamua bodaboda ifanyaje? Imlashi huko anakoenda. Kwa hiyo ni usafiri wa kila nini? Kila Mtanzania. Kwa hiyo kumbe ninyi ni watu muhimu kwa sababu mnagusa maisha ya kila mtu. Tunatumia sana usafiri wenu. Kwa hiyo kumbe ni watu muhimu. Sasa ni watu muhimu kwa sababu gani? Ukifuatilia wanasema vyanzo vya ajali. Tunasema vyanzo vya ajali: ubovu wa vyombo, makosa ya kibinadamu, ubovu wa barabara, Hali ya hewa. Lakini tafiti zinaonyesha zaidi ya 80% chanzo cha ajali ni nani? Ni binadamu. Kwa hiyo kama tukitaka kuepuka ajali, tukitaka kuzuia ajali, kumbe inatakiwa tudili na nani? Na mwanadamu. Tukidili na mwanadamu tutakuwa tumepunguza ajali kwa asilimia ngapi? 80%. Sasa 80% kwa watu waliosoma shule, 80% sio unakuwa umefaulu. Mtihani ukifanya ukapata 80% sio umefaulu? Kwa hiyo kumbe tukidili na binadamu na binadamu tutakuwa tumefaulu kuzuia nini? Kuzuia ajali. Kwa hiyo ni jukumu letu kama polisi, lakini jukumu lenu kama tushirikiane kupeana elimu, kupeana mafunzo ili tuweze kupunguza ajali. Awi? Awa. Nizungumzie kidogo dereva bora. Dereva bora ni nani? Nimzungumzie kidogo nani? Dereva bora. Napendaga kusema hivi, kuna dereva na operator. Dereva na nani? Na operator. Mlio wengi sio madereva, ni maoperator. Operator ni mtu anayejua anajua anapiga, anaenda anapiga starter au anapiga kiki linawaka. Likishawaka naingiza gia inaondoka. Kuna zebra huyo kapita, kuna mataa kapita, kuna junction kapita huyo, kafika sehemu kuna njia imesema no entry kapita, kaenda mbele kakutana na lifuso, katumbukia kwenye mtaro, kwisha habari yake. Huyo tunamuita nini? Operator. Sawa kubwa. Na ndio wengi. Na ndio wengi. Asubuhi mimi nakuja leo, nimefika sehemu kuna zebra, nikapunguza spidi kwa sababu kuna watoto wanafunga, nikasimama. Kaja operator, mimi nimetanua, katanua, mimi nimesimama, katanua. Kaenda kawavaa wanafunzi. Nashukuru Mungu hawakufa, hawakuumia, wameumia lakini majeraha makubwa. Nashukuru Mungu tena bodaboda alikuwepo kwa mbele, wakaja wakampa vitasa.
Wakampa vitasa ndo nini?
Vitasa? Eh?
Mimi nataka kujua. Wakampa nini?
Vitasa.
Twende wewe.
Na mimi nilivyoona vile nikasema ngoja mnyoshe kidogo, nikapandisha vyeo nikajifungia, wamnyoshe nyoshe kidogo.
Sasa nishaelewa. Sasa nishaelewa vitasa ni nini.
Sawa. Umeelewa wazee? Na nilichoshukuru Mungu, nilichofurahi ni kwamba unajua wanasema ili uzuie uhalifu sehemu, lazima jamii yenyewe iuchukie huo uhalifu. Kama jamii haiuchukii huo uhalifu, polisi hata tufanye kazi vipi hatutaweza.
Ngoja, kwa hiyo baada ya kupata vitasa kapelekwa wapi? Amepelekwa wapi?
Nikampigia simu, nikampigia nani askari simu, akaja pale ikachorwa kwa ajili ya taratibu zingine. Lakini kabla yani niliposhuka walikuwa angalau
Sasa huyo kama huyo, ili kesho na kesho ayajue, apelekwe mahakamani.
taratibu zimeshakamilika.
Fanyeni hivyo. Pamoja amepata vitasa, peleka mahakamani.
Nikafurahi kwamba kumbe hata bodaboda wenzake wamekerwa na kile kitendo. Angepigwa na watu wengine ningeona pengine wanamuona, lakini wale wale bodaboda wenzake, nikasema kama hao wenzake wamekerwa na hicho kitendo, basi ile kauli yangu ya kusema chuma unoa chuma, chuma unoa chuma. Ehe. Dereva bodaboda ananolewa na nani? Na bodaboda mwenzake. Hata si polisi huwa tunanoana. Afande si huwa mnatuita mnatupa maelekezo. Ehe, hata si polisi tunanoana sisi kwa sisi. Sawa. Unaitwa kwa afande hapa, unawekwa kitimoto hapa mpaka unatoka, hata kama kuna hisia unakuta jasho linakutoka. Kwa hiyo hata nyie tunasema chuma hunoa chuma. Chuma. Hata nyie lazima mnoane. Sawa kubwa. Nilikuwa nazungumzia swala mtu gani huyo? Dereva bora. Kwamba dereva bora ni mtu aina gani? Ukiwa kama dereva lazima uwe na uwezo wa kuwasiliana na chombo chako. Uwe na uwezo wa kuwasiliana na chombo chako. Namaanisha nini? Pale kwenye chombo kuna kitu kinaitwa dashboard. Inakuonyesha oili kwenye chombo imepungua, kwenye magari labda upepo mdogo, inakuonyesha kila kitu. Sasa unapowasiliana na chombo itakusaidia hata chombo chako kukitunza na kuwa salama kwenye safari yako. Tuchukulie wewe huwasiliana na chombo chako, oili imeisha. Pale geji na kuonyesha unaendesha tu. Nini kinatokea? Utanokisha, si ndio? Utanokisha, si ndio? Umeua kwa sababu gani? Kwa sababu huwasiliani na chombo chako. Awi? Kwa sababu chombo kile chombo kimetengenezwa, kwa, unajua anasemaga hivi, engine nayo imetengenezwa kwa joto fulani, kwamba likifika joto fulani lisizidi somo, kama ilivyo mwanadamu. Mwanadamu nasema joto lake lisizidi centigrade ngapi? 37, si ndio? Lakini hata chombo, hata engine nayo ina joto fulani, likizidi pale inafanyaje?
Ina noki, yani chuma kinaanza kuyeyuka. Kikishayeyuka sigari imekuwa injini imekufa. Kwa hiyo kama huwasiliani na chombo chako, ina maana utaiua hiyo gari, utaiua hiyo bodaboda. Kwa hiyo dereva bora lazima uwe na uhusiano na nini? Na chombo chako. Lakini dereva lazima uwasiliane na watumiaji wengine wa barabara. Ndio maana kuna indicator. Unapotaka ukiona mwenzako amewasha indicator na kunja kulia, ina maana lazima wewe uelewe kwamba huyu mtu anataka kukunja kulia. Siku moja nimeongozana na lori moja hivi, nimewasha indicator kukunja kulia, mimi nikatulia kwa sababu najua huyu mtu ana nia kukunja kulia. Bodaboda akajifanya ana akili nyingi, ka overtake. Huyu anakaribia hii imeshakunja koja, kala bumper.
Kala nini?
Bumper. Hey. Kala bumper. Hey. Hapo hapo kwisha habari yake. Kwa nini? Hawasiliani na madereva wenzake. Anajiendeshea tu. Sawa kubwa? Bodaboda nyingi mmetoa side mirror. Sasa unajiuliza huyu mtu anaendeshaje? Unaendeshaje? Kwa sababu unavyoendesha chombo kabla huja overtake, si lazima uangalie, je, kuna mwenzangu ameshaanza ku overtake, si lazima mtachungulia kwenye side mirror, si ndio? Unachungulia mwenzangu ameshaanza ku overtake, ndio na wewe unaanza unawasha indicator unatoka. Haya, huna side mirror. Ina maana unachomoka tu. Haya, unakutana na lori lipo kwenye njia yake. Nini kinatokea?
Nakula bapa, si ndio?
Kwa hiyo ina maana wewe sasa, kwa sababu nasema dereva anaendesha vyombo vingapi? Vitatu. Unaongeza chombo cha mbele yako, cha kwako na cha nyuma yako, si ndio? Sasa wewe huyu wa nyuma yako unawasiliana naye vipi sasa? Eti huyu wa nyuma yako unawasiliana vipi? Umemuovertake, unavyotaka kurudi, si lazima ujiridhishe kwenye side mirror ule umbali uliompita kwamba je, naweza nikarudi? Sasa huna side mirror, unarudije sasa? Lakini pia nikasema kwenye bodaboda mnapakia watu ambao huwajui kupitia side mirror kidogo unaweza kawa unamchungulia huyu mtu wa nyuma yangu, huyu mtu uliyompakia. Yukoje huyo? Kwa sababu unaweza kumkuta. Sasa kinachotokea, mimi hata mtu nikimpakia kwenye gari, mara nyingi natumia kile kioo cha pale katikati, namchungulia huyu mtu huyu. Nimwangalie mwelekeo wake. Kwa sababu sasa nyewe umepakia mtu humjui na huna side mirror, unaangalia tu mbele. Anatoa lead kabisa na kuchoma kwenye nani, unafia pale. Lakini kumbe ongeza vitu vingine ungeweza kumuona kupitia nini? Side mirror.
Mkoi TV.